We go. Nikitaka nijue msimamo wako, tunaona kwamba saizi kuna wasanii ambao wamekuwa wakihusishwa na matumizi ya madawa ya kulevya na tunaona kwamba saizi kuna harakati fulani ambazo zimeanzishwa na baadhi ya wasanii kuhusishwa na matumizi ya hizi dawa. Sijui wewe msimamo wako upoje juu ya hili?
Labda mimi niseme kama msanii sawa, kwa sababu kesi ni baada ya kupatikana na tuhuma ndio wewe uitwe mtuhumiwa na pengine ufikishwe sehemu ambazo zinastahili kisheria, si ndio? Siwezi kuwahukumu hao kwamba waliotajwa tu kwa kutajwa tu kwamba awe ni mtu tayari ni muhusika wa madawa au ni muuzaji au mvutaji. Hapana, siwezi kusema hivyo. Mimi ni artist pia, kwa sababu inawezekana ningekuwa na vitu vyangu fulani ninavyovifanya fanya, kwa sababu wale ni watu maarufu wanaoonekana, na mimi pengine ningekuwa nataka umaarufu wangu uwe kwa namna yao ile ambao wale walioitwa unaonekana, pengine na mimi ningeweza kutajwa mtumiaji madawa ya kulevya au muuzaji. Sawa. Nachotaka kusema kwamba Mr. Blue sijui na nani hao wote watajwa ni wadogo tu, watoto wadogo sana hata kwa umri. Sawa, madawa yalikuwepo kabla ya Mr. Blue na watu wametajirika, wamepiga hela nyingi sana kutumia hayo madude, siwajui, lakini najua wapo watu waliopiga hizo hela na kila kitu. Kwa hiyo nimesikia hata Mheshimiwa Rais leo kasema kwamba ukiweza kuwakamata hawa wadogo watasema chain nzima, mnyororo wao wote, kwamba wewe umepata wapi, huyo kapata wapi, huyo kapata wapi mpaka mwisho. Lakini I'm not so sure kwa sababu naamini kuna kitengo kabisa cha kudhibiti hao madawa ya kulevya. Hawajawahi kusikia hata tetesi za watu wakubwa, vigogo, vingunge ambao wanahusika na vitu. Wamesikia tu TID, wamesikia tu Wema. It's not true. Madawa yapo kabla Wema sio star. Tungetamani kuona kwamba hata watu waliokuwa wenye dhamana ambao tumewachagua sisi wananchi wanapigwa mpicha na wenyewe polisi vile vile, kila kitu kifanyike kama wao, kwa sababu si mmewakamata watu kwa kusikia tu fununu fununu na kutajwa tajwa. Mbona hata watu wakubwa wapo wanatajwa tajwa kwa fununu hizo hizo, mbona hawajapelekwa? Umeona? Kwa hiyo tuna view kila mtu kwa mtazamo wake. Mimi nafikiri maoni yangu ni hayo tu kwamba mara nyingine tu hata unaposikia msanii achangiwe anaumwa, ni kwa sababu yeye msanii, ila kuna watu wanaumwa kuliko wasanii. Yeah, that's it.